Kwa jina naitwa Mwalimu Lameck Kachecheba tokea shule ya msingi Mkoani ambayo ipo halmashauri ya mji Geita. Nimefurahi siku ya leo kuona tuko kwenye ziara ya kimichezo ambayo kipekee imesapotiwa na mkurugenzi wa Upendo Friends. Kwa kweli nimefurahi zaidi, maana nina miaka 42 tukitoa ile mitano ya utoto na ile mingine sasa inayofuatia, sijawahi kufanya utalii wa ndani, lakini leo mwaka huu 2022 ndio nimepata kutembelea kisiwa cha Rubondo. Nimeona mambo mengi, nimeona mazingira ya asili, nimeona wanyama, nimeona mimea aina mbalimbali, lakini kipekee nimejifunza faida za utunzaji wa mazingira. Yaani imenishawishi na mimi nitakaporudi pale kituoni kwangu niweze kupanda miti ya aina mbalimbali.
Kwa jina naitwa Renata Teofili, ni mwalimu ninayefundisha shule ya msingi Mkoani. Tumetoka Geita kuja Rubondo kutalii. Tumepita ndani ya maji, nimejifunza vitu vingi kupitia ndani ya maji. Nimeangalia bahari, jinsi ambavyo tunasafiri ndani ya maji. Baada ya hapo tumekuja kuangalia misitu asili, wanyama waliomo mahali hapa. Kwa kweli nimefurahia mazingira asilia, ni mazuri na yanapendeza sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Oscar Charles kutoka shule ya msingi Mkoani. Tunashukuru sana Madamu Isabela kwa kutufikisha huku salama. Tumetalii, tumeona mambo mengi. Kwa kweli tunamshukuru sana. Mungu azidi kumbariki na kumpa upendo aliotuonyeshea sisi walimu. Sasa hii ni yatusaidia sisi walimu tutakapoenda naye mashuleni tuweze kuwafundisha wanafunzi kile ambacho tumejifunza huku. Pia ni fursa kwa wanafunzi ambao wamekuja huku, tutawhamasisha waendelee kushiriki katika michezo hii.
Naitwa Lenzako Jackson, ni mwalimu kutoka shule ya msingi Mbugani. Nimefurahishwa sana na michezo hii kwanza iliyokuwepo hapa ambayo ilikuwa inaongozwa na Madam Isabela. Nashukuru sana jinsi ambavyo ameonyesha ushirikiano pia na hata viongozi kuna wilaya yetu. Najua kweli na wao wamejifunza kwamba anatarajia afanye nini juu ya hao watoto wetu.
Kwa majina naitwa Festus Filimon, nimetokea Geita, ni mchezaji wa timu ya New Generation. Ni mara yangu ya kwanza kufika eneo kama hili, kwa hiyo nitamshukuru Madamu Isabela kwa kuniwezesha na kunifurahisha. Ameniwezesha kufika eneo kama hili, namshukuru sana. Na pia tunawashukuru viongozi walioandaa mashindano haya, Upendo Friends, wazidi kutushikilia zaidi, mwakani watufanyie vikubwa zaidi ya hivi. Kama mimi hapa sikuwahi kufika eneo hili, lakini namshukuru Madam Isabela ameniwezesha kufika hapa, na nitazidi kumshukuru na nitazidi kumuomba azidi kuendelea kuweka mikakati ya mashindano mengine mwaka ujao ili tuweze kufika mbali.
Naitwa Mwalimu Alex Wilbert Nangi, mwalimu wa michezo shule ya msingi Mwatrole. Nipende kutoa shukrani kwa uongozi wa mashindano ya East African Challenge kwa kutuleta kutembelea katika kisiwa cha Rubondo kama ahadi ya mkurugenzi alivyokuwa amesema, ili kuongeza hamasa na kuendelea kutangaza vivutio vya utalii katika nchi ya Tanzania ya kwetu.